Hello guys, kwenye hii video tuangalie dalili kuu tano ambazo ni za uhakika zinazoashiria kwamba tayari wewe ni mjamzito. Kama ni mwanamke umefanya seksi na ukaanza kuziona hizi dalili ndani ya wiki moja hadi wiki 12, basi ujue kabisa tayari ni mama mtarajiwa. Dalili ya kwanza ni kichefuchefu na kutapika, ama kitaalamu tunaita morning sickness. Tunaita morning sickness kwa sababu ni dalili ambazo zinajitokeza zaidi kipindi cha asubuhi. Hii hali mara nyingi huwa inajitokeza kuanzia wiki ya 6, lakini kuna watu wengine inakuja wiki ya 4 tofauti, lakini average ama wastani ni wiki ya 6 na huwa inaenda mpaka wiki ya 14, huwa haizidi hapo. Na kama itazidi hapo na ile rate ya kutapika na kichefuchefu inakuwa ni kubwa zaidi, yawezekana kabisa una changamoto inaitwa hyperemesis gravidarum. Hilo ni tatizo ambalo ni serious na linahitaji attention yako. Hiyo ni dalili ya kwanza ambayo kimsingi huwa inasababishwa na hormonal changes, mabadiliko ya homoni, hasa hasa ongezeko la homoni inaitwa HCG na estrogen. Hii HCG ndio huwa tunaiangalia kupima kwenye hivi vipimo vya kawaida vya shilingi 500, shilingi 1000 hivi. Hii homoni ya HCG ndio huwa inaangaliwa. Ni homoni ambayo inazalishwa wakati mwanamke ana mimba tu na si vinginevyo, na inapelekea hizo changamoto za kutapika na kichefuchefu. Dalili ya pili kubwa ni uchovu, ambapo mara nyingi huwa inakuja kuanzia wiki ya 4 mpaka wiki ya 5 na inaweza ikaendelea mpaka wiki ya 14, ingawa wiki ya 4 mpaka 5 ndio inakuwa at the peak point, na mara nyingi inasababishwa na ongezeko la progesterone hormone. Katika hizi wiki kunakuwa na ongezeko la progesterone hormone. Progesterone hormone inahusika moja kwa moja na ukuaji wa mimba kwa sababu inalinda ukuaji wa mimba. Kama mimba zako zinaharibika sana, na kimoja kati ya changamoto za kuangalia ni kiwango cha hizi progesterone. Kwa hiyo zinapoongezeka zinasababisha mwili wako kuchoka, kuwa na uchovu. Vile vile mabadiliko ya ujumla ya mwili kukaribisha mtoto na kukaribisha mazingira mapya kwa ajili ya kumsaidia mtoto kukua yanakuweka katika hii changamoto ya kuwa na uchovu muda mwingi. Na huu uchovu mara nyingi huwa unapotea unapoanza mwezi wa 3 wa ujauzito na kuendelea. Na kama hii hali inaendelea baada ya mwezi wa 3 wa ujauzito, kwa maana ya wiki ya 14 na kuendelea, alafu kunakuwa na dalili nyingine kama kushindwa kupumua vizuri, basi inawezekana kabisa una serious problem, mfano labda ni upungufu wa damu ama una matatizo ya thyroid. Dalili ya tatu ni matiti kujaa na kuuma. Matiti yanajaa na kuuma. Hii mara nyingi inaanza na yenyewe wiki ya 4 mpaka ya 6, kwa maana ya kwamba mwezi wa kwanza baada ya kupata ujauzito, na huwa inaendelea mpaka wiki ya 24 na kuendelea, na mara nyingi huwa inaambatana pia na maziwa kutoka, ile tunaita colostrum. Lakini katika hizi hatua za awali, kwa maana ya miezi mitatu ya mwanzo, huu mwezi wa kwanza baada ya kupata ujauzito, maziwa na chuchu huwa vinajaa, lakini pia kwenye chuchu kunaweza kukatengenezwa rangi nyeusi, kunakuwa kumetengenezwa rangi nyeusi iliyoiva sana, tofauti kabisa na muonekano ambao umeuzoea. Hii hali inasababishwa zaidi na progesterone na estrogen, na haitakiwi kuwa na maumivu makali sana, ama ukigusa matiti yako hayatakiwi kuwa na muonekano wa uvimbe. Kama kuna shida au muonekano wa uvimbe kwenye matiti, basi inawezekana this is serious problem, ufike hospitali. Lakini kama hakuna uvimbe, maumivu ni ya kawaida na yanavumilika, basi ujue kabisa tayari wewe ni mama. Dalili ya nne ni kukojoa mara kwa mara. Hii mara nyingi huwa inakuja baada ya wiki ya 6, wiki ya 6 na kuendelea, kwa sababu kunakuwa na ongezeko kubwa la damu kwenye figo, lakini vile vile kunakuwa na presha kubwa kwenye kuta za uzazi ama ule mfuko wa uzazi ama uterus. Vyote hivi kwa pamoja vina hii uterus inavyozidi kuwa inakuwa inagandamiza kibofu. Kwa hiyo kiasi kidogo tu cha mkojo kikiingia kwa mwanamke, mwili una respond kwamba kibofu kimejaa, kwa hiyo ukakojoe. Ndio maana safari zinakuwa nyingi. Lakini pia kile kitendo cha damu kuongezeka flow kwenda kwenye kidney, maana yake kiwango kikubwa sana cha damu kikifika kwenye ini, maana yake ndivyo kiasi kikubwa cha mkojo kinatengenezwa ndani ya muda mfupi. Kwa hivyo hii hali haitakiwi pia kuambatana na changamoto zozote, lakini kama unapata hii changamoto labda Kukojoa mara kwa mara unakuta na maumivu na vitu fulani fulani, kama unaungua basi inawezekana kuna changamoto nyingine ya kiafya, mfano maambukizi kama ya UTI. Kwa hiyo ufike hospitalini. Lakini kama hakuna changamoto yoyote inayojitokeza, ni kukojoa tu mara kwa mara, basi jiandae kuwa mama na andaa mazingira. Na dalili ya tano ambayo ni ya uhakika ni maumivu kiasi pamoja na matone ya damu. Maumivu kiasi na matone ya damu. Mara nyingi hii pia inatokea baada ya mwezi mmoja, yani wiki ya 4, na hii shida inatokea kwa sababu kunakuwa na implantation, yani kwa maana ya kwamba kwanza kunakuwa na ukuaji wa uterus ama mfuko wa uzazi kwa ajili ya kupokea mtoto. Kwa hiyo ule ukuaji unaweza ukapelekea kutengenezwa kwa damu pia, ile damu inaweza ikatoka kwa namna hiyo. Lakini pia issue nzima ya implantation, kwa maana ya kwamba kile kitoto kilichorutubishwa baada ya yai kurutubishwa linatakiwa likajishikize kwenye kuta za mfuko wa uzazi. Sasa kile kitendo cha kwenda kujishikiza kwenye kuta za uzazi tunaita implantation, ambapo inaweza ikaambatana na damu kiasi ambayo inakuwa sio nyingi, by the way, inakuwa ni vitone vitone, ambapo ukivaa underwear ambayo ni safi unaweza ukavidetect katika mfumo huo. Na haitaki kuwa ni maumivu makali kiasi cha kwamba ukalia mpaka unatoka na jasho, hapana. Haitaki pia kuambatana na maumivu kabisa, yani ni maumivu ni kitu ambacho kinatokea kwa wachache na yanakuwa ni ya kawaida sana. Lakini pia kama damu inakuwa ni nyingi alafu inaambatana na mabonge mabonge, basi hicho sio kitu cha kawaida na unapaswa kufika hospitalini kwa ajili ya msaada zaidi. Hizo ni dalili kuu tano za uhakika ambazo kama ni mwanamke ambaye umefanya seksi bila kutumia kinga na baada ya wiki 2 na kuendelea ukaanza kuziona, chances kwa asilimia zaidi ya 90 tayari wewe ni mjamzito. Fanya kupima na kujiandaa kuwa mama. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.